Ramadhan, mwezi wa tauba, mwezi wa maghfira. Fala tusayirhu aidan shahra isyan, usiufanye mwezi huu pia ukawa ni mwezi wa maasiya. Kuna watu hawakutosheka na kumuasi Mwenyezi Mungu miezi yote iliyopita, na mwezi huu pia anatangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamuasi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ikiwa hutokuwa mzuri, ikiwa hatutokuwa wazuri katika mwezi wa Ramadhan, tunatarajia tutakuwa wazuri lini? Ikhwatal imani wal Islam. Kwa hivyo huu ni mwezi wa takwa, na takwa ni ijtinabu saghairi wal kabairi min adh-dhunub, kuepuka madhambi makubwa na madogo, kama alivyoeleza Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema takwa ni kuepuka madhambi madogo na makubwa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Anasema wacha madhambi madogo na makubwa, hiyo ndiyo takwa. Wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara, uwe kama mtu ambaye kwamba anatembea katika ardhi iliyojaa miba. Mtu anapotembea katika ardhi yenye miba anafanya nini? Yahdharu ma yara, anakuwa makini, anachunga, anaangalia wapi nitakanyaga, wapi nitaparuka. Ndivyo unavyotakikana kuwa mu'min. Wapi panapomridhisha Mwenyezi Mungu ndio niingie, wapi panapomudhi Mwenyezi Mungu na kumkasirisha niparuke. Asema la tahqiranna saghiratan, usichukie na kudharau dhambi dogo. Innal jibala min alhasa, hakika majabali yatokamana na vijiwe vidogo vidogo, vimekusanyika ndo likawa jabali kubwa. Vile vile madhambi madogo madogo hukusanyika, mwisho likawa ni dhambi kubwa, ukawa unashindwa kuliondoa.